Yetu, na sisi tunasubiri kile ambacho utakielekeza hapa, twende tukakifanyie kazi ili tutengeneze mazingira mazuri ya wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika eneo hili. Karibu sana Kinondoni.
Asante mstahiki meya. Mheshimiwa mbunge.
Kinondoni oye! Bunju oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mwigulu Nchemba oye! Asanteni sana ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali ya yote mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa uzima, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wewe leo hii. Kwetu sisi wanakawe, wana Mabwepande ni jambo kubwa kubwa sana na jambo la heshima sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze sana kwa niaba ya wanakawe kwa kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wanakawe tunatambua kazi unayoifanya. Tunakupongeza sana sana sana. Tuko nyuma yake wote, viongozi wetu kwa pamoja tutawalinda na kuwatetea siku zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo la Kawe kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 yamefanyika mengi makubwa. Yako mabarabara yamejengwa, ziko hospitali zimejengwa, yako mashule yamejengwa pamoja na vituo vya afya, na kubwa zaidi kwenye kata yetu ya Mabwepande tunayo hospitali ya wilaya iliyojengwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025. Lakini pia kama vile haitoshi, wakati wa kampeni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi alizungumza mambo makubwa na mazito yanayohusiana na jimbo la Kawe na pia pamoja na kata yetu ya Mabwepande. Jimbo letu la Kawe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili la soko nitaliongea kwa ufupi baadaye kidogo. Jimbo letu la Kawe, changamoto yetu kubwa ni miundombinu ya barabara. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa kampeni alituahidi mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutujengea mabarabara ya juu. Tumeahidiwa Moroko, tumeahidiwa Mwenge, kule Lembo, lakini tuliahidiwa kwamba mradi wa mabasi yaendao kasi hautosimama, utaendelea. Tuliahidiwa barabara ya Mwai Kibaki itaongezwa upana, pamoja na barabara yetu ya Mabwepande itajengwa kwa kiwango cha lami, na hiyo inayotoka Bunju kuelekea Madale itajengwa kwa kiwango cha lami. Ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niko chini ya miguu yako. Barabara yetu hii ya Mabwepande kwenda kutokea Madale imekuwa ikiwepo kwenye mpango wa kujengwa miaka mingi, lakini haikamiliki. Tunamwamini mama, tunamtegemea mama na tunaamini kabisa ataenda kutekeleza ahadi yake. Nilikuwa nafuatilia na chimba chimba kidogo kwa wenzetu huko, wanasema jambo la barabara hiyo limefika mwisho kabisa. Bahati ya kuongea na waziri mkuu usiichezee, nenda kamnong'oneze. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusiana na barabara hii tunaamini leo hii utasema neno na wanakawe tutapona. Kwa kipekee kabisa, barabara nyingine ambayo tungependa pamoja na barabara zote ambazo tungependa zipewe kipaumbele ni pamoja na barabara inayotoka Bunju A kuelekea Madale. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Barabara nyingine ni inayounganisha barabara Mabwepande kupita hospitali ya wilaya ya Kinondoni ya Mabwepande. Tunaomba sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jimbo letu hili la Kawe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndakuwa mchoyo nisipozungumza mambo muhimu na machache kwenye kata nyingine mbili tunaomba kwa sababu ya muda. Tunayo kata ya Kunduchi. Tuna barabara muhimu sana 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 inayotokea Namanga kuelekea makaburi ya kwa Kondo. Tunaomba sana na yenyewe ijengwe kwa kiwango cha lami, ikiwezekana iwe ni mwaka ianze tisa au mwaka wa fedha kabla hujaanza huo mwingine. Barabara nyingine ya muhimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ni barabara inayoziunganisha kata mbili, kata ya Mbezi Juu pamoja na kata ya Makongo, barabara ya Londa Shoko pamoja na Mongela. Tunaomba sana sana barabara hizi tatu Mheshimiwa Waziri zikapewe kipaumbele. Tukija kwenye hili jambo la soko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamezungumzwa mambo mazuri, ameongea vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ombi letu hapa sisi hatuna mambo mengi, tunaomba kwenye kituo hichi ndio hiyo senta ya usafirishaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, magari yanayotokea Bagamoyo, magari yanayotokea maeneo mengine huko yaishie hapa.
Yakiishia hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili soko hiyo biashara ya jumla itakuwa tu, kwa sababu tutapata wateja wengi watakuja kununua hapa, kutakuwa hakuna haja ya kulazimishana kufanya baadhi ya vitu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hospitali ya wilaya. Lakini kwenye hospitali yetu ya wilaya tunaombi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale wanahitajika madaktari 158. Lakini madaktari tulionao kwa sasa ni madaktari 18, hawatoshi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametangaza ajira nyingi zikiwemo za madaktari. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ukatuombee, ukatutolee maelekezo kwa kakaangu Mchengerwa tupate madaktari wa kutosha kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande. Yako mengi mazuri ambayo amefanya mama yetu, yako mengi ambayo ningependa kukuomba leo hii, lakini kwa sababu ya muda naweza nikashindwa kuyazungumza yote. Ipo migogoro ya ardhi ambayo sisi kama wasaidizi wako tuna uwezo nayo, lakini pia na mambo mengine mengi tukipata wakati mwingine tutazungumza. Mabwepande oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Makofi mengi kwa viongozi wetu. Asanteni sana.
Ehe, mkurugenzi, ili hii stendi ikamilike ianze kufanya kazi kamili inahitaji shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mwaka huu wa fedha tulitenga milioni 123 ambayo inaenda kukarabati mitaro pamoja na mifereji mingine ya maji. Kwa hiyo kwa sasa tumetenga milioni 123 ili kuruhusu mabasi yaendelee kuingia katika eneo hili.
Ili ikamilike full swing, ikamilike iweze kufanya, ili tuweze kuweka stendi hapa iwe imekamilika kila kitu, inahitaji shilingi ngapi?
Bilioni 2.3 ambayo nukta tatu ambayo inajumuisha stendi pamoja na uboreshaji wa miundombinu mingine ya soko kama ujenzi wa maduka na maeneo mengineyo ya mnada.
Bilioni 2.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na zilizopo ni kiasi gani na upungufu ni kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali tulifanya tathmini ya maboresho ya soko zima ambapo tulifanya tathmini hiyo na kugundua kwamba kunatakiwa bilioni 2.3 ambazo tayari tumeshazi forward ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Kwa sababu kwa kuna ule mradi wa EFDB, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unakumbuka kwamba tulitakiwa tu identify maeneo mawili ya soko kwa ajili ya wafanyabiashara hao wadogo wadogo, kwa maana wamachinga waweze kufanya biashara zao. Kwa hiyo soko hili lilikuwa ni soko mojawapo ambalo lilikuwa tumelichagua ambao ni Bunju pamoja na Kigogo, ambapo Kigogo ilikuwa ni bilioni 4.6 na hapa ilikuwa ni bilioni 2.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Zinazokosekana ni ngapi?
Kwa sasa bilioni 2.3, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Bilioni 2.3.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ile 120 mnayo.
Ipo Mheshimiwa Waziri Mkuu na imeshaanza kutumika, ambapo kwa sasa kuna milioni 41 ambapo tumeshaanza ipo hapa kwa ajili ya kuboresha hii miundombinu ya hapa, lakini kuna fedha nyingine ambazo zipo kwenye account, tunasubiri mkandarasi akamilishe kazi yake ndipo tunaendelea kumlipa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba fedha milioni 123 zipo
Mkipata bilioni 2.3 mnakamilisha stendi na sokoni.
kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakamilisha.
Haya, sawa.
Nakushukuru.
Nimepokea hiyo kwa sababu nilitumwa salamu za Mheshimiwa Rais, bilioni 2.3 haiwezi ikakosekana. Yeah. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu ni mpya, salimia na hili jambo linakuhusu.
Bunju oye! Mabwepande safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na itifaki yote, namwona waziri wa maji hapa, Waziri Aweso, mkuu wetu wa mkoa, mstahiki meya pamoja na mbunge wetu.
Wakati huo Mheshimiwa Waziri, ili wakuone, ili utuambie maji yanaendeleaje, wewe usogee huku.